Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji katika kipindi hiki cha Tumshukuru Mungu. Tusome kwa pamoja neno la Mungu linalotukumbusha na kutufundisha juu ya imani yetu katika Bwana wetu Yesu Kristo aliyefufuka. Tunasoma kutoka katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya kwanza hadi aya ya 8. Palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Nikodemo akamwambia. Yesu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui utokako wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Hilo ni neno la Bwana. Katika tafakari ya kipindi cha Pasaka inajidhihirisha wazi kwamba Pasaka ni tendo la Mungu aliyefanyika mwanadamu kushinda mauti na kurudi katika uzima. Kwa hiyo mauti ambayo ni matokeo ya dhambi yanashindwa na kuingia ufufuko ambao ni matokeo ya utii wa Yesu Kristo kwa Mungu Baba. Kwa hivi Pasaka ni sherehe inayotukumbusha juu ya utii wetu kwa Mungu, na ndiyo imani yenyewe. Hapa tunasikia katika somo hili Mwinjili Yohane anatuelezea jinsi huyu Myahudi Mfarisayo Nikodemo, ambaye alisikia mafundisho ya Yesu, aliiona miujiza ya Yesu, akaamua kufuatilia, kufanya utafiti kwa kuongea moja kwa moja na Yesu ili aone, je, anatakiwa atii kile ambacho Yesu anakifundisha kusudi aweze kuwa salama, manake atoke katika hali aliyokuwa nayo kabla ya kuwa mfarisayo ili aingie katika hali mpya ya kuwa Mkristo, manake ya kuwa mfuasi wa Yesu. Na hapa ndipo Yesu alichukua fursa hiyo kumfundisha kuhusu ubatizo. Hata kama hakulitaja neno ubatizo, lakini ametaja tendo la ubatizo kwamba mtu asipozaliwa upya, asipozaliwa mara ya pili, hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Akimtaka huyu mfarisayo ajue kwamba hali aliyonayo ya kuwa mfarisayo kama Myahudi ni hatua ambayo anatakiwa atoke aingie katika hali ya kuwa mfuasi wa Kristo. Kwa hiyo ndio Pasaka, kutoka katika hali moja kuvushwa kuingia katika hali nyingine. Kwa hivyo kuzaliwa upya ndiko kuzaliwa ambako mwanadamu mwenyewe kwa akili na utashi wake anaamua kuzaliwa mara ya pili. Kwa sababu kuzaliwa mara ya kwanza ni kuzaliwa pasipo wewe kutaka, ni wazazi wanaoamua wanakuzaa. Wewe mwenyewe hujitambui mpaka utakapofika umri wa kujua kwamba huyu ndiye baba, huyu ndiye mama alinizaa. Hukuamua wewe kuzaliwa. Kumbe kuzaliwa mara ya pili lazima uamue wewe mwenyewe kwa kujitambua kwamba sasa nimeamua kuzaliwa mara ya pili. Kwa hivyo kuingia katika ubatizo. Na ndio hapo Yesu anamhubiria huyu mfarisayo aweze kujua kwamba anatakiwa kuzaliwa mara ya pili. Anatakiwa ajitambue kwamba hali ya ufarisayo sio kilele cha imani yake. Kilele cha imani yake ni kumtii Yesu Kristo aliyefufuka. Na ndio maana hapa sasa ameingia katika mafundisho mapya. Huyu alimwendea Yesu wakati wa usiku. Mazungumzo yao walifanya wakati wa usiku kwenye giza. Lakini Yesu anamwambia sasa lazima atoke kwenye giza aingie kwenye nuru. Kama alienda kwa Yesu katika kificho kama mfarisayo wengine asiweze kuwakwaza, sasa anapokutana na Yesu, anapoingia katika Pasaka, maanake katika ubatizo, maisha yake ya kumshuhudia Kristo yawe maisha ya wazi, sio tena katika giza.
Kwa hivyo Pasaka ni sherehe iliyotuondoa katika giza na kutuingiza katika nuru. Tunaalikwa na tunaagizwa tuwe mashahidi wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu ubatizo wetu ni tendo la Pasaka la kudumu, kwa sababu ubatizo haufutiki, ni alama isiyofutika. Kwa hivyo basi ushuhuda wetu hautakiwi ufutike. Tunatakiwa tuishi ubatizo wetu kwa kumshuhudia Kristo aliyefufuka kwa maisha yetu. Maisha yetu lazima yawe ya nuru. Hatukumwendea Yesu wakati wa usiku kama alivyofanya Nikodemu ili tufundishwe. Tumefundishwa dini yetu waziwazi. Kwa hiyo basi lazima tumshuhudie Yesu waziwazi. Ndugu zangu, Pasaka ni sherehe inayotukumbusha msingi wa imani yetu, lakini ni sherehe inayotukumbusha kwamba hiyo imani lazima tuishuhudie, isiwe imani ya ubatizo wa jina la Kikristo. Kuzaliwa mara ya pili ni kuishi kwa kumshuhudia Kristo kila siku, kwamba kuzaliwa mara ya pili hakuishi kwenye ubatizo wetu siku tulipobatizwa, bali kunaendelea katika kuishi hizo ahadi zetu za ubatizo, ambapo tulimkataa shetani, mambo na furaha zake, na tukamwamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu katika kanisa lake. Kwa hivyo tuishuhudie imani ile ambayo tumeirithi kwa imani ya mitume, na tunaendelea kuishi katika kanisa na tunaendelea kufundishwa na kanisa la lililoasisiwa na Kristo mwenyewe mfufuka. Tumsifu Yesu Kristo.